Ya matokeo haya tafsiri yake ni nini? Timu imesajili vibaya. Tafsiri halisi ya matokeo tuliyopata leo, timu yangu imecheza chini ya kiwango, wachezaji hawamuelewi mwalimu, mbinu za mwalimu hazifanyi kazi. Maana yake huwezi kumfundisha mbwa mzee mawindo mapya. Wachezaji wamezeeka, ubongo umestaki, sehemu ya kutoa kosi anapiga, sehemu ya kupiga anapiga nje. Kwa hiyo kilichotukuta ni haki yetu, tuna deserve kufungwa.
Umefurahishwa na mchezaji gani wa Young Africans leo hii?
Yanga ukisema uhesabu mchezaji mmoja mmoja tutawamaliza kikosi kizima, lakini quality ya Aziz Ki, quality ya Baka, quality ya Weyao, quality ya Aucho imeendelea kuwa muhimili wa timu ya Yanga. Guys, Yanga ana wachezaji ambao wana maamuzi, Yanga ana kikosi cha kuamua mechi na leo imedhihirisha. Toka nimeifahamu timu yangu, maana mimi nimeanza kushabikia, ngoja niweke wazi, nimeanza kushabikia Simba nilivyoanza kupata hela, kwa sababu sikutaka maisha yanichanganye na Simba ifanyeje inichanganye. Kwa hiyo nafasi ya pesa nimeweka pembeni, this time na enjoy maisha. Kwa hiyo toka nimeanza kushabikia Simba, msimu huu ndo nimeshuhudia Simba mbovu. Yaani ni Simba mbovu mbele hadi nyuma. Kama ni kusahihisha, tuvunje kikosi tuanze moja. Simba haifungi, Simba inafungwa. Tafsiri yake safu ya ushambuliaji ni butu, kocha ni butu, wachezaji ni butu, mabeki ni butu,
Kocha Benchika.
Benchika ni butu.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Angalia magoli aliyokuwa anakosa Sadio Kanouté. Unamchukua namba 6 unampeleka kuwa forward. Unanielewa? Pale unairiski timu. Unaweka viungo wakabaji wengi kuliko wafungaji.
Kocha anakaa na hao wachezaji mazoezini, huenda yeye akawa ameona quality ya Kanouté.
Kocha analogwa yule, kocha analogwa.
Kocha analogwa.
Wale wachezaji wanaoanzishwa wale pale wanamloga kocha. Ushaelewa? Saido kama anakaba kila mechi anaanzishwa, atolewe Inonga Baka, awekwe Saido nyuma akabe. Sibeki. Ndugu yangu, Simba inatengeneza nafasi nyingi. Mtu finisher hamna. Msimu huu tumetengeneza nafasi. Msimu ujao utaleta mfungaji, watengeneza nafasi wamechoka. Kwa hiyo Simba in short imechoka, tunahitaji mabadiliko makubwa. Wasitupige tukitoa maoni yetu. Wasitutishie amani.
Unamzungumzaje Fredi?
Afedi amejitahidi kufunga kwenye dabi. Unajua Yanga leo alikuwa na huruma. Yaani ni sisi tu. Yanga hakutaka hata kutudhalilisha sana. Alikuwa na huruma jamani. Kwa sababu alijua angetusimamisha mnara mwingine hapa, nchi isingetulia hii. Machafuko yangetokea. Wametupiga, ameng'ata na kupuliza. Tunashukuru huruma yake imeleta amani katika nchi yetu. Tumeridhika kufungwa, quality imeamua. Yeah.
Na sasa Mchome, kutoka hapa na ligi ya mabingwa imetolewa, michuano ya CRDB imetolewa, kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, naiona nafasi ya Simba kwenye mbio za ubingwa.
Jamani, mbio ya ubingwa labda kama kuna mashindano mengine labda ya umisi, ya urembo yaanzishwe tutashinda. Lakini otherwise haya mashindano ya NBC yameisha. Yameisha baba. Yanga yuko serious na anatuacha pointi 9. Mimi kwa maombi yangu kama Mmongoli naomba Yanga ape kombe lake, waandae parade mapema, nchi itulie. Otherwise tukiendelea kushindana nao tutaendelea kujizalilisha sisi kwa sisi. Kama Simba wangenisikiliza, niliwaambia tumpeni Yanga kombe, anayemtaka amfate uwanjani, tusingepigwa nje ndani. Hii aibu tumeitaka wenyewe, kujikuta tunaweza kuvimbana naye, kushindana naye, ametupiga nje ndani. Unanielewa vizuri? Yanga ataendelea kuchukua ubingwa back to back. Kipindi sisi tunahangaika na wachezaji, yeye anaboresha uchumi wake na wafungulia kodi. Yanga anaongeza mikataba kila siku. Hiyo ni sera ya uongozi bora guys. Sisi tunahangaika na kina Mangungu na kina Tayageni, wenyewe wako wanaboresha uchumi. Yanga anakuja kuwa Bayern Munich wa Bongo. Yeah.
Sawa, Mchome, Simba inahitaji mabadiliko gani?
Cha kwanza, viongozi wakubali kukosolewa. Viongozi wanatusikiliza na sisi maoni yetu, wanayafanyia kazi. Ukiamini ile kabineti yao, wale pale ni wafanyakazi na ni waajiriwa. Kila mmoja atafanya kazi kulinda maslahi yake. Kwa hiyo mimi nadhani viongozi wakubali kukosolewa, wakae chini wajiulize mara mbili, timu itakubali. Timu itakubali naamini.
Sawa sawa. Na kwa upande wa wachezaji,
Wachezaji wamechoka, wachezaji wangu mimi wamechoka guys.
wachezaji gani ambao unadhani hawastahili jezi ya Simba msimu huu?
Sikiliza, pale wachezaji waliobaki kwa mimi nikiangalia ni watatu: Kibu, Chama na Ayubu Rakwedi. Wengine wote ujiuji.
Ngoma.
Ngoma ameisha, Haya, huyu Chemaloni ni sifa tu na yeye hamna kitu. Aziz Ki akajipigia matobo tu.
Kwa hiyo wafanye fagio.
Wasafishe, yani tukubali kuumia moyo.
Na Benchika je?
Benchika anajitahidi kulalamika. Wewe mwenyewe unalalamika. Ni bingwa wa kulalamika, sio kufundisha. Kocha mbinu zake hazifanyi kazi. Wewe unaenda kusuluhu na Mashujaa, unasuluhu na Yefu, unafungwa na Yanga nje ndani, unafungwa na Ahly nje ndani. Tafsiri yake mbinu zako hazifanyaje? Hazifanyi kazi. Tukaze roho, wana Simba tuumie ndio, lakini tukubali kufagiwa.
Mzee
Tukifagiwa, wachezaji wakipanga kikosi moja, na mimi tunapata Simba iliyo imara.
huyu hapa mzee wa fact, mpongeze kwa ushindi.
Bana, hongera sana ndugu yangu, hongereni sana wananchi, mna umoja na mshikamano na mlimwamini injinia, ndio maana matunda yake leo mnayapata.
Hii familia anaitwa Mr. nani? Mr. Mchome, rafiki yangu mkereketwa. Huyu ni mtu wa soka, huyu anachambua soka. Kwa majina anaitwa Kefa Chengula from Market Africa, ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030. Yanga ya GSM, Yanga ya Super Engineer, Yanga ya kimataifa mara 29. So far so good, naenda kuchukua mara 30 mfululizo. Na niliwaambia guys, hii ndio Yanga mmepelekani kesi ya nini? Kesi ya nyani mmempa ngedera kwa hukumu guys. Zanzibar ni tawi la Yanga. Ukipeleka timu Zanzibar automatically umeshajimaliza mwenyewe. Na niliwaambia ndugu zangu, sisi tumewekeza kwenye ground.